Live kindly. Maskari wako pale juu, kwake ni hapo juu kwenye mnaona kuna mulikwa. Ni zoom. Haya, kwake ni hapo juu kwenye mnaona kuna mulikwa. Sasa maaskari wamekaa hapo, wamesurround, hawataki, wanasema wamuachi. Na hawa ni maGen Z wamejaa hapa chini. Na hadi sauti imeisha, tumepiga nduru, sauti imeisha. Huku ni Limuru, tuko Limuru. Shikeni mawe, shikeni mawe. Wanataka kufanya abduction, inaitwa wanataka kumabduct.
Fulani anaitwa Peter Kinyanjui Kawanjiru. Huyo boys anakuwaga DCP youth leader. So kuna venye ma DCI walienda kumabduct jana usiku na wakamchukua. But ma youths walitokea nini nini wakarecord, wengine hadi waliingia live. Unaona, so wana claim ni DCI ndo walimuwai na walimuwai kwa sababu ya influence yenye ako nayo. Unaona, kumbuka bado kuna ule ex influencer fulani ule mwenye bado hajapatikana hadi leo, mwenye alitoaga timetable ya June 25th. Unaona, na ma DCI walisema hawajui penye yako, si hao walimuwai. So huyu Peter Kinyanjui, si tunasema free Peter Kinyanjui. Na hizo politics za abduction manini nini, hizo ni vitu hatudai na of which wanazifanya by force. But kitu niko grateful nayo ni ati mayouths walitokea. Sasa haikuwa a silent abduction, ilikuwa abduction fulani public. Unaona, so wasee walitokea wengi na wakashout. But kitu ingine crazy ni ati kulikuwa na magunshots mingi sana. Unaona, na inasemekana ni 10 vehicles ndo zilikuja kumabduct. So surely 10 vehicles mnakuja kuabduct mtu mmoja. Unaona, kama ni 10 vehicles inamaanisha it's around 20 people, kwa sababu each vehicle inadriviwa na mtu mmoja. So hiyo ni already 10 people, alafu wenye wako ndani wa kumbeba nini nini. Unaona, so hizo maabduction manini nini, hizo ni vitu inafaa ziishe. So by now bado information yake penye haiko haijulikani, but information yenye iko tu ni ati aliabductiwa na evidence iko, kuna mavideo.